Mambo kidogo, manake nina wageni hapa studioni hii leo. Tunazungumzia mbio zile za Lukenya kutoka na Lukenya, ni Lukenya Marathon ama ni Lukenya University Marathon?
Ni Lukenya University 1 Million Trees Marathon.
Lukenya University 1 Million Tree Marathon.
Million Marathon. Yes.
Yes, are you? Kumbe nilipata shahada bwana. Haya, wageni wangu si wageni wageni, manake ni watu ambao si mara ya kwanza kuja hapa studioni. Tuanze na ule ambaye aliniambia ni Lukenya University 1 Million Tree Marathon. Pengine waambie watazamaji wewe ni nani? Mimi nakujua lakini kuna wale ambao hawakujui bwana.
Naam. Yes, kwa majina naitwa George Wasonga. Mimi ndiye mwenyekiti wa chama kikundi ambacho kinaandaa kamati andalizi ya mbio hizi.
Kamati ile andalizi ile. Na kando na hayo kuna mwingine ambayo unafanya ya michezo.
Kana hao mimi niko katika taekwondo, mimi ndio katibu mkuu wa chama cha taekwondo Kenya. Mimi nina kampuni ya michezo inakuza michezo talanta pale mashinani kule chini.
Talanta. Ulijipataje Lukenya kule?
Lukenya ni kwa vile ambavyo mimi ni mwalimu pia wa taekwondo pale. Sasa ikawa pia tena mimi ni commissioner katika chama cha National Olympic Committee. So tumepeleka kambi pale ya vijana youth, wakaona huyu jamaa kwa michezo yeye ni gwiji hapa.
Au sio?
So kulingana hayo wakanialika, nikawa wakaniweka kama mwenyekiti
Kamati hii andalizi.
kamati andalizi. Yes.
Sasa huyu mwingine ona, George Wasonga amesema wakamuona akasema yeye ni gwiji. Sasa kuna gwiji mwingine jina tajika, kigogo wa riadha sio nchini bali duniani. Maanake ni jina ambalo hata ukienda katika mitandao ya kijamii sema uandike tu hapo Patrick Makau. Wasifu bwana. Bro, karibu katika makala Zilizala Viwanjani.
Asante sana.
Wajua mimi wanamwambia Makau, mimi lakini ni hisia zangu tu. Mimi nahisi bro kama ulistaafu mapema sana. Bado una nguvu bwana, angalia yani bado tu. Mambo vipi? Kukoje kule nyumbani? Siku hizo unajishughulisha na nini? Uko wapi?
Mimi niko salama na vile umesikia, kwa majina naitwa Patrick Makau ambaye wakati mmoja nilikuwa mshikilishi wa rekodi ya marathon ya dunia, na vile umeweza kusikia tuko na hiyo event ama hiyo michezo ambazo zitafanyika Lukenya University tukiwa na haja ya ama kusaidia upandazi wa miti, upanzi wa miti, yeah.
Kwa hivyo hiyo ndio kauli mbiu kwamba upanzi wa miti, kukuza, kuangalia mazingira, sio?
Ni kuangalia mazingira, sababu ukiangalia upande wa mazingira hapa Kenya, sehemu kubwa ni kame ama haina chochote kizuri. Sasa tukasema kwamba sehemu ya Ukambani inaweza kuwa bread basket ya nchi hii, na wanachokosa peke yake ni maji. Na wanakosa maji kwa nini? Hakuna miti pale. Wakati wa ukame kuna kauka, kuna kuwa rangi nyingine na maji inaadimika. So tukasema kwamba ni vyema tushikilie mwito huu ambao rais mwenyewe ndiye alisema tupande miti.
Saizi bro, hebu nikatize Wasonga. Saizi bwana ni marafiki zangu sana. Umesema upande wa Ukambani pale.
Naam.
Nimewashika hivi hapa chumba cha habari. Wakamba tuko nao hapa sasa kwa bako. Maembe bwana, unajua saizi ndio msimu wa.
Naam, ni msimu wa maembe.
Bwana.
Na pia
Nawaambia bwana tumewashika hivi nakwambia maembe. Na sinunui sasa.
Sasa niambie, kama wangekuwa na maji ya kutosha, hawangekuza maembe peke yake, wangekuza na matunda mengine, na pale kungekuwa na kitu tunaita food security.
Yeah.
Unanielewa? Maanake mchanga wa Ukambani una rutuba.
Una rutuba.
Unaona?
Kinachokosekana tu ni maji tu.
Ni maji na nini kidogo tu.
Na si maji mengi, kidogo tu angalau, si ndio?
Sasa tumesema kwamba ili tuweze kuhamasisha watu kuhusu jambo hili, tutafute kitu ambacho kitawavutia. So tukafikia kwamba Tukiwa na mbio za nyika ama marathon pale, watu watakuja wengi na wanakijiji wote hapo pia watakuja kujua kwamba kuna jambo, na wakija pale basi tutawahimiza kwamba lazima wapande miti wakitaka maisha mema, wakitaka maisha usoni, ili wawekeze kwa vizazi vijazo.
Mm. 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 Napatia hamasisho sasa. Pandeni miti bwana. Mm. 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 Wazungumzia kauli nzito, kauli ya vizazi vijazo. Makao, tangia wewe bwana kustaafu bwana kutoka katika riadha, ulikuwa unashikilia rekodi wakati mmoja. Kuna talanta kule mashinani? Wewe ukipiga piga lundi, ukitembea tembea kule kidogo nini, talanta zipo ama zimeadimika adimika hazipo?
Naweza sema pande yetu Ukambani ni nchi moja ama area moja ambayo imeweza kubarikiwa sana.
Aha.
Tuko na wanariadha wengi sana, na saa zingine huwa anasema hizi mbio ama hizi event huwa tunaweka mara kwa mara, ndio imewezesha tukaweza kukuza talanta na tukaweza kuwa na vijana wengi.
Aha. Mhm. Mhm.
Kwanza kwa mfano hizi mbio zinakuja, natarajia tutaweza kuwa na vijana wengi ambao wanaweza kuja wakimbie waweze kupata pesa kujitimu kwa maisha yao.
Mhm. Mm. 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 Maanake kuna kuuliza mshindi anapatiwa nini bwana?
Na
Siku ya jamaa anakimbia ana hema alafu kumbe hamna chochote bwana, mmpatia gunia la maembe tu aenda.
kuna hela, pana hela pana hela
Sisi pale hatutawapa gunia maembe, sisi
pana hela nyingi.
Eh.
tutapeana hela. Na kwa mshindi wa kilomita 42 wanaume
Oh. Uh-huh. Wacha nakili kwanza 42 km
ni shilingi 500,000 kwa mshindi.
Uh-huh. Uh-huh.
Vile sambamba na nini mshindi wa kike pia kwa hivyo hivyo.
Uh-huh. Kwa hivyo pia yeye nusu milioni pia.
Haya, kwenye kilomita 21 mshindi atapata shilingi 200,000 tunasema nini?
Mm. Mhm.
Yeah,
Na 50.
Mm.
250,000, yeah.
Mm.
Now tunapeana zawadi kutoka namba 1 hadi namba 10.
Namba 10.
Eh?
Tunapeana kutoka namba 1 hadi namba 10.
Eh?
Na ni kwa sababu ya kwamba
Na hizi mbio mtu yote anaweza kimbia ama hata wale
mtu yote
Mtu yote.
wanafunzi?
Yeah.
wote kama umehitimu umri wa kuwezesha kukimbia, tunakufungulia ukimbie.
Eh. Eh.
Na tuseme, unajua kwamba sheria za mbio kuna miaka kama 16 kwenda chini haufai kukimbia mbio ndefu sana.
Ukisema umri unamaanisha nini bro? Mm.
Lakini wao pia wale wako chini ya miaka hiyo tumewekea mbio zao za kilomita 5, kilomita 5, alafu tuna kilomita 10 na tunapeana zawadi pia kwa kilomita 10.
Mm. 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 Mm.
Namba 1 anapata 30,000.
Mm. Mm.
Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tunataka kuvutia vipaji pale mashinani.
Mm. Mm. Registration ni wapi? Wesonga bwana, tayari nasumbuliwa bwana, wapiga picha huko na production anauliza Hassan bwana, hizi shilingi 200 200,000 bwana.
Registration
Registration ni wapi? Je, registration imeanza ama bado haijaanza?
sasa tushafungua registration na tuko na aina mbili ya registration, tuko na online na pia tuko na ile manual tu ya M-Pesa na tuna till number na kujiandikisha ni shilingi 1,000 peke yake.
Aha. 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 Aha.
Na kwa hiyo shilingi 1,000 utapata t-shirt ya kuwezesha kushiriki kule chini na pesa ni kijani kibichi, lakini kitakuwa material nzuri sana, ya kukimbia nzuri sana.
Aha. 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 Si kama hii yenu ya kijani kibichi. T-shirt ya kukimbia. Maanake hii sasa nikimbia nayo bwana si mtalo wa jasho ile.
Hii ni nzito, hii jasho itakuwa.
Haya, M-Pesa alafu naenda wapi kwa sijui till number sijui ndio tunaenda sasa ndio.
Haya, tuko na till number hapa.
Nataka kuregister bwana.
Tuko na 808 8 3 0
Aha. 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 Aha.
2.
Ah.
Account number ni jina lako.
Aha. Jina langu Hassan.
Kwa mfano mimi nikishaweka pesa pale nasema Wasonga.
Haya. Sasa ziko wapi hizi mbio zenyewe? Eneo gani? Ni university pale Lukenya University Kibwezi.
Iko Kibwezi pale pale university.
Ehe.
Tutaanzia pale university tuende kilomita za kutoka nje na tuje tena tumalizie tamati ni pale pale university.
Mhm. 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 Tarehe 26.
Na 6.
Haya. Makao, wajua watu wanakusikiza bwana, wewe ni legend na kauli yako inachukuliwa na uzito sana. Sijui dhamira, lengo haswa, amegusia kidogo tu, lengo la kuanzisha mbio hizi ilikuwa ni lipi?
Lengo kubwa ya kuanzisha hizi mbio ni kitu ya kwanza vile nilikuwa nimesema ni upanzi wa miti.
Naam.
Tukijua ya kwamba area ya Makueni, Kibwezi ni area ambayo imeweza kukumbwa na ukame sana, na kwa nchi yetu ya Kenya kila wakati mnasikia watu wanalia sana kutoka Makueni na Kitui na hizo area zote za Ukambani, na tukakaa chini tukaweza ona ile njia tunaweza tumia ni kupanda miti ambayo itaweza kusaidia kufutia mvua, ndio tuweze kuweza kuwa na miti nyingi na at least tukuwa tunaweza pata mvua kama zile area zingine za Rift Valley.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo ndio ile lengo kubwa. Lengo ile ingine ya pili ni mambo ya kukuza talanta na kusaidia wanarika ndio wajue kuna njia wanaweza tumia badala ya kuwa idle ama wakuwa hawana kazi ya kufanya, wanaweza jihusisha na mambo ya michezo ambayo wanajua wakiwa kwa michezo wanawezesha afya zao zinakuwa nzuri na pia wanajiepusha na zile tabia zingine ambazo zinaweza affect wanarika wakati wanaendelea na kukua. Yeah.
Mbio hizi ni za kila mwaka ama ni baada hapa pote la pote?
Mipango yetu kama vile umesikia mambo ya kupanda hizo miti, umesikia hiyo nambari imeweza kutaja na Bwana Wesonga. 1 million ni namba kubwa ambayo tumeweza kuingawa kwa viwango. Mwaka wa kwanza tunaweza kupanda miti 200,000 ambayo tutaweza kuipanda na tuweze kuikuza, na ikiweza kufika mwaka ya pili tukuje tena tuweze kukimbia na tupande miti ingine hiyo 200,000, tukiendelea hivyo mpaka ifike 1 million.
Na hii miti sio pale Kibwezi peke yake, ni ukanda, ni eneo lazima la Ukambani.
Tutaanzia pale Kibwezi tukiwa tunaenda kwenye mwendo wa mviringo. Tutakuwa tunapanua kwa mviringo na mwishowe tutafika hadi Machakos. Na tukitoka hapo
Unajua tuko Machakos, eh?
hapa Nairobi, Machakos, Machakos mbele ukishapita airport hivi.
Hapa mimi naishi Machakos bwana. Si ndio huko sasa ndio mambo yetu huko.
Sasa tunafanya kwa mwendo wa mviringo na tunataka kwamba baada ya miaka 5 tu tumefika Machakos, Kitui. Halafu tunataka kutoka hapo. Lukenya University wameamua kwamba wao wanataka kufanya what we call an impact katika maisha wa Kenya. Tunaenda mpaka Eastern. Wajua kwa sasa ukitizama televisheni wakati mwingine mimi mwenyewe nashikwa na huzuni mwingi sana. Ukiona mtoto mdogo ambaye hana makosa, hana hatia, yuafa, njaa inamuuma.
Bana we, bana.
Na ni kwa nini? Sababu sisi na wale watu ambao walikuja mbele yetu hawakushughulikia mazingira yetu. Unanielewa? Tunasema kwamba they never took care of Mother Nature for the next generation, kwa vizazi vijavyo.
Vizazi naam, naam.
Now inabidi sisi tufanye mikakati ya kuhakikisha kwamba maisha ya vizazi vinavyokuja itakuwa vizuri. Itakuwa vizuri vipi? Tukiwa na chakula cha kutosha.
Naam. Food security ndio wasema wazungu wale lugha ya King'eng'e ile food security.
Food security. Ni food security. Number one ni food security. Na nakwambia Kenya kama kutakuwa na food security, hata bei ya bidhaa itashuka. Na hakuna Wakenya hakuna Wakenya watakuwa nakuja kwenda kwa makanisa kuomba visa za kwenda Amerikani, kwenda UK ama kwenda kwa waganga kwenda kutafuta vile watapata visa.
Hata hivi visa visa hivi pia.
Maana yake Kenya tutakuwa na chakula cha kutosha na tuko sawa. Na pia tutakuwa ni watu wenye afya. Unanielewa? Watu wenye afya wanakuwa watu ambao wana mazao. Kwa hivyo tutakuwa tunaenda kwa muda wa mviringo na Lukenya University imeamua kwamba itaguza sehemu zote za nchi hii kwa upanzi wa miti.
Umesema registration imeanza.
Registration tulishaanza, watu wanajiandikisha kwa shilingi 1000 kwa kila mtu.
Hadi sasa mmepata kama wangapi hivi?
Watu wako
Ama mnatarajia kuwa na wangapi?
tunatarajia kuona watu kama 5,000.
5,000.
Maana yake tulikuwa na mbio nyingine weekend iliyopita na tulikuwa na watu 1,700. Unaona? Maana yake watu pia wanaitika mwito, wanasema kwa sababu ya upanzi wa mti na kuhakikisha kwamba tuko na what we call kwa Kiingereza a secure future, tutakimbia.
Mwito, naam. Upanzi huu wa miti bwana. Maka kuna baadhi ya majina makubwa makubwa pengine ambayo tayari ashajiandikisha, baadhi ya majina makubwa makubwa pengine ama majina ambayo amesema sisi bwana tutajiunga nanyi bwana tuta.
Majina yapo.
Tuna mtu kama Daniel Ebenyo, tuna Margaret ambao wamesema kwamba watakuja na watakuja pia na wengine kukimbia. Maana ile pesa pia sio mbaya.
Ni pesa nzuri bro.
Pesa nzuri.
Bro, ile ni pesa nzuri bro.
Pesa nzuri.
So hata mimi
Na ukiona kwamba university hii, University ya Lukenya ni university mpya changa. Na kini wameona kwamba ni muhimu wafanye jambo ambalo litakumbukwa hapo mbeleni.
Muhimu. Okay.
Na wamesema kwamba kwa sababu ukienda kule Kibwezi, ukiingia kwenye university kwenyewe,
Unajua nitakuja huko bwana.
hutaamini kwamba uko kwenye nchi jangwa jangwa hivi.
Usemaje kwamba ni kama niko ng'ambo.
Ni kama uko sehemu za Limuru. Wamepanda miti kwenye chuo pale, wamepanda miti.
Kuna mafunzo pengine maana ukiangalia wazungu syllabus hizi, kuna mafunzo ambayo pengine wanafunzwa ambayo yanazingatia sana pia mambo ya mazingira pengine kama chuo.
Naam, nini kauli mbiu yao ni kwamba na mafunzo ya kwao inalenga kuimarisha sehemu kame. Unanielewa? Hiyo ndio kauli mbiu yao. Na kuna msemo wao siukumbuki vizuri, lakini inasema kwamba they are there to better the future.
The future.
Yes.
Haya, nichukue mbili tatu taarifa mbili tatu alafu tuje tufunge hapa. Tuende katika dimba hili la Copa del Rey ambapo hizi karatasi zangu mbona zinachanganya hivi. Haya, Osasuna.